Ayami tashriqi ni siku tatu, mwezi 11, 12, 13. Ni zile siku ambazo huku nyumbani kusikokuwa hija watu wanakuwa na takbira baada ya sala. Na kwa bahati mbaya baadhi ya watendaji wetu wamekosea kuelewa, wanafikiri siku tatu, vitabu vinasema ayami tashriqi ni siku tatu baada ya Idi. Sasa wao wanadhani baada ya Idi maana yake baada ya kuswali Idi. Kwa hivyo wanafanya takbira siku ya mwezi 10, wanazifanya zile mwezi 11, mwezi 12 baada ya asri wanasitisha. Wanajua si baada ya Idi, siku ya tatu hii. Ya kwanza ilikuwa mwezi 10, ya pili mwezi 11, ya tatu mwezi 12. Kumbe inavyotakiwa kuelewa siku tatu baada ya Idi, kwa sababu ile baada ya siku ya Idi ni yaumi nahri, haimo kabisa. Siku ya mwezi 10 haimo katika kundi hili. Siku ya kwanza ya ayami tashriki ni mwezi 11, siku ya pili ni mwezi 12, siku ya tatu ni mwezi 13. Sasa Allah anaposema faman taajjala fi yaumaini, atakayefanya haraka kuondoka siku ya pili, yani mwezi 12. Siku ya Idi haipo, nilimaanisha haipo katika ayami tashriqi. Tuna masiku yale yanaposomwa kwenye vitabu yanatajwa ayamu tashriq. Hizi takbira watazitoa watu tokea muda kadhaa, alasri ya siku ya Arafa Arafa mpaka mwisho wa ayami tashriqi. Kosa linalofanyika, wanaihisabu katika ayami tashriqi hii siku ya mwezi 10. Kwa hiyo wanakwenda mwezi 10, 11, wakifika 12 wanaona ndio tayari siku tatu. Wakati usahihi ikishakuwa siku ya Arafa jioni pale kweli yani toka asubuhi ya siku ya Arafa tunaanza kutoa takbira, yani hiyo, lakini tunataka tuende mpaka mwisho jioni ya ayami tashriki. Yani jioni ya ayami tashriki si mwezi 12 mfungo tatu. Jioni ya ayami tashriki ni alasri ya mwezi 12. Lakini takbira kama takbira tokea hiyo mwezi 10 mazingira ya hija ya nani ya Idi, takbira tayari zinakwenda, lakini ziendi hapo mpaka 11 mpaka 12 mpaka mwezi 13 la asri zimalizike, zisimalizikie 12. Sehemu nyingi wanamalizia mwezi 12. Nilikuta mzozo msikiti mmoja Kichangani Mtoni pale, wanazozana. Kijana mmoja toka markazi anasema mbona imekatishwa takbira? Wakasema tayari bwana, zimetajwa mle siku tatu baada ya Idi, baada ya kuswali Idi tumetoa takbira moja hiyo mwezi 11, mbili hiyo mwezi 12, tatu. Kijana kaangalia akamwambia, hapana shekhe, angalia vitabu. Utanionyesha vitabu mimi? Ukinionyesha vitabu basi nitakupa tabu. Basi kweli Allah akapanga mitihani yake, mtoto alipata tabu, aliugua siku ile ile, hatujui madha arada Allah, lakini aliugua siku. Ukitaka kuonyesha vitabu basi na wewe utapata tabu, nitakupa tabu. Kama utani ndio ikatokea hivyo bwana. Mtoto akasumbuka sana, jama ruqya jama nini. Sasa nilichotaka kutanabaisha takbira kama takbira tokea Idi, lakini ziishie mwezi 13 baada salati al-asri, zisiishie mwezi 12. Shukran Amir.